Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Naam, mambo vipi?
Salama mzima.
Mzima. Poleni sana kwa mchezo wa leo.
Asante, tumeshapoa.
Lakini kwa upande wenu kama wachezaji ni kiasi gani ambapo mmewatazama Simba kama wapinzani wenu na wapi ambapo waliwazidi uwanjani ikapelekea mpaka mkaruhusu magoli mengi zaidi siku ya leo?
Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umeanza salama na umemalizika salama, na Simba ni timu kubwa, ni timu kubwa Tanzania, na wanaonesha hata ukubwa wao kwenye ligi ya CAF na wapo fainali. Yani ni wanatuadhibu kwa makosa ambayo tuliyafanya, na tunawaheshimu, waendelee hivyo kama timu kubwa. Hongera kwao.
Kipi umekiona, ni ubora wa Simba siku ya leo ama tuseme ni kutokuwa bora kwa Pamba Jiji?
Kwa kweli inabidi tukubaliane na makosa yetu ambayo sisi tumeyafanya, na Simba ikatumia ubora wao kutuadhibu. Yani ni kutoa tu hiyo fursa kusema congratulations Simba.
Mchezaji gani ambaye umemtazama alikuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wako?
Kwa upande wangu siku zote hizi Mpanzu anasumbua watu wengi, na kwa sisi leo alitusumbua, ingawaje AHOUA alikuja kuchangia, ila ndio hivyo wameshatuadhibu, hatuwezi kuongea chochote saizi.
Siku moja unatamani kucheza nao pengine?
Ndio nia yangu na ndio kitu ambacho anituma kutumika kila itwao leo. Siku moja onekane kwenye hizi timu kubwa kubwa.
Msimu unaelekea ukingoni, pengine tutegemee kukuona ndani ya TP Linda na msimu ujao?
Tuachie Mungu hiyo jambo.
Bado mechi chache zaidi tuende tukatamatishe na tuone Pamba pale ambapo mmejipambania msimu mzima.
Ya, tutaendelea kupambana, yani kwetu yaishi mpaka yaishi. Bado mechi, bado kuna pointi 9, tutaendelea kupambana tuhakikishe kama hizo pointi 9 zote tunazichukua.
Kama timu leo mmecheza na Simba miongoni mwa timu kubwa inaelekea katika michuano ya CAF hatua ya finali. Kipi mmejifunza ukiwa kama mchezaji ambaye mwenye uzoefu mkubwa zaidi?
Kila siku tunaendelea kujifunza tukikutana na hizi timu kubwa kama Simba, Yanga, Azam, maana wao wana wachezaji ambao wana experience kubwa sana. Ni utulivu, kujiamini na kuendelea kupambana. Maana kabla nao kufikia hapo walikuwa kama sisi, walipambana wakafikia mahali walipo. Na sisi hivyo hivyo tunaendelea kupambana, kujituma mazoezini, kukuwa na discipline ndio kitu kikubwa ambao tunajifunza kwao, na siku moja tutafika kuwa kama wao.
Wategemee kuona Pamba ikiendelea kusalia ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu ujao, mashabiki wa Pamba?
Ndio tutaendelea kupambana. Hii naambia tu washabiki isiwakatishe moyo, ni mechi moja kama mechi zingine. Tumepoteza mechi, tunarudi nyumbani kujipanga, na tuna amani kama itafika siku ambao watakuwa na furaha wakiona ligi na timu yao inabaki ligi kuu.
Shukrani sana.
Asante.